E bana, kama kawa kama dawa, jina langu DJ Mwasa, bado natambaa na maiki yangu mtaani, na sasa nina swali langu ambalo linauliza hivi: lisali moja na nusu, mwendo wa lisali moja na nusu kutoka eneo moja na kwenda eneo jingine, na ukitoka huko kurudi pia unatumia dakika 90, wakati kwenda umetumia lisali moja na nusu. Nataka nisikie majibu mtaani wanasemaje, lakini mtazamaji kumbuka tu kwamba dakika 90 sawa sawa na lisali moja na nusu. Unasemaje mtaani wewe? Niambie tuone. Nimefika Sheli maarufu sana Ruangwa, au sio bwana? Wanaita Boni Mwankwema. Hawa ndo wanafanya vyombo vya moto vinazidi kutembea Ruangwa, au sio bwana? Afisa usafirishaji wanakuambia bila mafuta kazi haiendi. Mambo vipi kaka?
Shwana kwaje?
Kama kaa.
Fresh.
Wanakuita Mtaalamu wa kufanyeje?
Boniface Mwankwema. Wa kuuza mafuta.
Nadhani ni mmoja kati ya watu wasafirishaji Ruangwa. Mwanangu, nina swali moja ambalo utanisaidia kulijibia hapa, au sio? Naam, na tuna gari letu basi, labda sikutegemea ili hapa linatoka Tukuyu mpaka Mbeya kwa kutumia lisali moja na nusu mpaka kufika Mbeya, lakini likitoka Mbeya kufika Tukuyu linatumia dakika 90. Hivi nadhani ni kwa nini?
Inafuatana tu na mwendo kasi wa dereva au dereva anavyoendesha gari lake anavyolijua.
Utakuta jamaa kaamka vizuri sometimes.
Kaamka vizuri au gari lake liko vizuri. Kwa ndo hivyo na mwendo wake ndo hivyo na balance ya mwenyewe.
E bana, kumbuka kwamba tuko na Master TZ, wataalamu wa kushuti video kwenye maharusi na still picha, lakini yote haya yanahusika na mwamba mmoja mwitaga King Kipusa, baba la baba, director mwenyewe Ruangwa nzima, au sio bana? Niko mitaa fulani hivi, ni maarufu sana hii mitaa pia, ni mitaa iliyochangamka, au sio bana? Nikutana na bro mmoja ambaye anafungua ofisi yake mpya mpya. Hivi ofisi inahusika na nini bro?
Hiyo ofisi inahusika na mambo ya building designer.
Building designer.
Ya.
Maana hiyo uchoraji fresh.
Uchoraji, ramani za majengo na vitu vingine kama hivyo.
Okay, jina lako nani?
Francis Juya.
Oh, niko na France hapa, naona arekebisha meza yake. Mwanangu, kwa mfano kuna swali moja nataka nikuulize lakini au sio bana? Hivi sikutegemea inatoka hapa asubuhi, sawa bana? Inatoka Tukuyu inaenda Mbeya, au sio? Inatumia lisali moja na nusu. Lakini wakati wa kutoka Mbeya kuja Tukuyu inatumia dakika 90. Hivi nadhani ni kwa nini? Yaani sikutegemea inatoka Tukuyu kwenda Mbeya inatumia lisali moja na nusu. Lakini ikitoka Mbeya kuja Tukuyu inatumia dakika 90. Hapo nadhani ni kwa nini?
Hapo kuna vitu vingi sana. Lakini jambo la msingi kabisa ni kulingana na jiografia ya kwetu huku kutoka Ruangwa mpaka Tukuyu, kwamba ukiangalia barabara sio nzuri sana, kwa maana sio lami. Lakini ukija upande wa Mbeya mpaka Tukuyu ni lami. Kwa hiyo utofauti ndio hapo kwa mwendo, speed ya gari vinatofautiana kabisa. Ukiangalia rough road na lami ni vitu viwili tofauti kama hivyo. Kwa sababu ndio hiyo ya msingi hasa.
Kwa hiyo barabara ukuta ni ile tope tope. Sometimes tukuta dereva hajaamka vizuri.
Hapana, tope tope sana ndio source kubwa.
Barabara.
Barabara yani.
Kwa barabara ikikamilika vizuri
Kabisa, zaidi ya itakuwa hapa dakika 50 kwa dakika 90.
Wanakuita Juya, oi.
Juya.
Tunahama mtaa baba. Bana Master TZ leo umekutembelea na ina swali moja tu ambayo unaweza kusaidia wewe kama Lujax. Unajua ni moja kati ya watu ambao Ruangwa ni maarufu pia, ni watu ambao unajua mtu kiwa maarufu tayari unajua vitu vingi sana. Uongo blood?
Sio vyote lakini.
Sio vyote. Mwanangu
Tofauti.
Ushawahi kusafiri kutoka hapa hadi Mbeya? Tukuyu Mbeya.
Mbona kawaida.
Kawaida. Aha, sikutegemea au basi linatoka hapa Tukuyu naenda Mbeya kwa kutumia muda wa lisali moja na nusu. Lakini ikitoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90. Kitu hichi kina kidogo kinanipa maswali mengi sana. Nadhani ni kwa nini?
Mbona swali dogo sana na jepesi. Kwa sababu gani? Huku kwanza ni kwenda ni mlima. Ushanielewa? Mbali hivyo inakuwa na vituo vingi sana wakati wa kwenda. Lakini kutoka
Ile wale wa kupanda kwenda Mbeya.
Kupanda kwanza mbali na kupanda wa kushuka, mtu anapanda hapa atashukia Mbambo, atashukia Tukuyu, Masoko wapi. Lakini mtu akipanda Mbeya, nadhani mtu anayepanda Mbeya kuja huku ni mtu ambaye ni abiria wa moja kwa moja.
Ameshakaa na anaenda nyumbani.
Yaani hapo amekaa. Kushuka basi labda ni kituo ambacho ni kuanzia Mbambo tuseme. Mtu uwezo kupanda Mbeya ukashukia Igawilo.
Ni kitu ambacho wakati daladala zipo.
Wakati daladala zipo. Kwa ni muda ambao anatumia muda mchache sana kwa sababu gani? Ni muda ambao anajua kabisa hapa ni vituo vya moja kwa moja Tukuyu, Mbambo na Ruangwa basi.
Kwa ina maana mtu akikaa pale nane nane, dereva akikaa ni kukanyaga tu mafuta.
Anakanyaga mafuta na kusimamisha watu labda pengine kupakia pakia, lakini kwa Sitegemea ninavyojua, Sitegemea si mtu ambaye anachukua chukua watu ovyo ovyo, kituo hapa amefika pale anachukua.
Ni mwendo tu.
Ni mwendo tu.
Kwa mpaka zile dakika 90 nta.
Ndio maana zinakamilika kwa hiyo njia.
Tukitoka hapa na gari letu Sikutegemea Tukuyu mpaka Mbeya tunatumia lisali moja na nusu, lakini wakati wa kurudi kutoka Mbeya kurudi Tukuyu tunatumia dakika 90. Hivi nadhani ni kwa nini?
Yani hapo anavotoka na kuwa na uhakika kwamba amebeba abiria wa moja kwa moja. Kule anaenda kusubiria abiria kwamba ni mpaka gari ijae
Na matrafiki njiani.
Kitu kama hicho.
Ndio utakuta ndo anatumia zile dakika 90.
Ndio.
Nasikubali sana blaza.
Ena noma.
Hivi kwenye mzunguko wa kreti ule kreti la bia kuna kuwaga na chupa za soda ngapi?
Kama 24 kama sija.
Ule mzunguko ukijumlisha kwenye kreti la bia unakuwa na soda 20 Basi letu linatoka Tukuyu kwenda Mbeya inatumia lisali moja na nusu, lakini ikitoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90.
na 4.
Hivyo nadhani ni kwa nini?
Rudia tuone.
Sikutegemea ikitoka hapa Tukuyu kwenda Mbeya inatumia lisali moja na nusu. Kutoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90. Hivyo nadhani ni kwa nini?
Kutoka kwetu huku kwenda Mbeya ni mbali.
Ni mbali yani.
Kutoka Mbeya hadi Tukuyu ni karibu.
Ni karibu. Kwa yani ndio maana natumia 90, zile dakika 90 kurudi. Na lami tuseme. Yes sir, bana tuko na Master TZ, wataalamu wa kushuti video, lakini pia wataalamu wa kupiga picha nzuri sana kwenye maharusi, vipaimara, komunio, lakini pia na batizo. Ukitaka picha nzuri kwa ajili ya location zile za kuposti unazipata kupitia Master TZ. Au sio bana? Lakini niko na akina dada. Hebu inukeni niwasalimie. Jamani inukeni niwasalimie. Mbona hivyo? Halo? Nyie warembo? Njoo njoo director wangu, njoo tuwaone hapa. Maana sasa tutawaangalia hata kuangalia kama hataki kuongea na mimi. Umeona bana? We, mambo.
Poa.
Mbona niaibisho unakimbia?
Hamna sikimbii.
Nini sasa jamani? Kweli Mama Samia anatuongoza na Mama Samia ni mama. Sasa unataka uniangushe kwamba mama uwe nyuma kweli?
Hamna.
Shida nini? Natisha. Unaitwa nani?
Betha.
Unaitwa nani?
Betha.
Betha. Hivi gari inavyotoka hapa Sikutegemea inatumia masaa lisali moja na nusu kufika Mbeya. Na ikitoka Mbeya inatumia dakika 90 kufika Tukuyu. Hivi unadhani kwa nini?
Inafuatana yani tunavyotoka yani Mbeya kuja huku inafuatana na abiria kusubiria. Yani tunavyotoka kutoka huku Ruangwa kwenda kule inakuwa abiria hamna, ndio maana
Kwa vituo vituo vile. Sasa mbona unakimbia kumbe una majibu?
Ndio hivyo.
Kuna basi letu inaitwa Sikutegemee inatoka hapa kwenda Mbeya inatumia lisali moja na nusu kutoka Tukuyu kwenda wapi? Mbeya. Lakini kutoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90. Hivyo nadhani ni kwa nini?
Spidi yake labda.
Inakuwa spidi.
Ninavyohisi.
Kwamba inapotoka kule inakimbia.
Labda na mteremko na fedha.
Tuna mteremko.
Yes.
Kwa hiyo nadhani kitu kinachomata sana ni nini sasa? Spidi au mteremko?
Acceleration ya dereva tu.
Kwamba sometime anaweza kaamka vizuri akakanyagia vizuri. Umesema unaitwa?
Ibrahim Kevin.
Ai, ebana nilikuwa na Ibrahim Kevin, ametoa majibu yake vile ambavyo yeye anajua. Au sio bana? Ebana inaitwa Master TZ na bado niko Ruangwa, natembea mitaa ya Ruangwa. Umeme umekata, watu unaona mara nyingi umeme ukiwepo watu wanakaa manyumbani, wanakaa kwenye ofisi zao, unaangalia movie na nini na nini, tunasikiliza redio. Lakini baada ya umeme kukata tupo tu tumechili maeneo, tunacheza draft, tunacheza bao na inapendeza sana kwa sababu sisi hatulali, tunafanya kazi vile ambavyo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema kazi iendelee, au sio bana? Niko na akina mjomba, akina baba hapa, au sio bana, wametulia. Lakini leo nimewatembelea kujua swali langu ni moja tu. Sikutegemea inatoka hapa Tukuyu naenda Mbeya inatumia lisali moja na nusu, lakini kutoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90. Hivyo nadhani shida nini hapa?
Yaani mambo ya hapo mimi sielewi, labda nani ya barabara kwa. Barabara mbovu kwenda kule, labda mlima sana kule, labda
Milima inaweza kachangia. Kuna mwendo wa dereva unakuwa kidogo
unakuwa unapungua kidogo.
Unapungua. Hivyo nadhani shida ni nini hapo bro?
Ni barabara ambayo ya kutoka huku ambayo ndo inakuwa na shida kuliko ya kwenda kule.
Miundombinu ya barabara. Kwa miundombinu ya barabara inamfanya dereva awe slow wakati wa kurudi, wakati wa kwenda.
Yawezekana kwa sababu na mwingine gari inavyoelekea kule kunakuwa na shida sana kwanza kupandisha gari kwenda Tukuyu kwa sababu ina milima sana.
Milima nayo inachangia.
Ndio.
Mama, mambo?
Poa vipi?
Shwari.
Shwari.
Safi sana. Unajua natakiwa mabinti kama hao Ruangwa kama 200 na kidogo ya changamfu. Jina lako nani dada? Tausi. Uko poa?
Niko poa.
Eti basi navotoka hapa Tukuyu kuelekea Mbeya natumia lisali moja na nusu, lakini navotoka Mbeya kurudi Tukuyu natumia dakika 90. Hivi nadhani ni kwa nini?
Ni mwendo tu anaongeza.
Mwendo wa dereva. Sasa kweli umeshindwa dadangu, mwendo amekushinda huyu. Eh? Kwa hiyo ina maana hiyo dereva anakuwa siku nyingine ameamka vizuri, anaona watu kukimbia, utakuta anatumia dakika 90.
Anakuwa kasi.
Kwenye mzunguko mkubwa ule wa kreti la bia hivi kunaweza kuwa na soda ngapi, chupa za soda zile inakuwaga?
Sio soda zile, ni bia.
Nakubali sana. Oya, wanamuitaga nani?
Diego.
Diego mtu mbaya.
Mtu mbaya hapa Ruangwa baba.
Umewahi kwenda Mbeya eh?
Ndio.
Ndio unakochukuaga mzigo.
Ndio.
Nilijua tu. Yaani kuna watu ambao wanashindaga town. Blaza, hivi sikutegemea inatoka hapa Tukuyu inaenda Mbeya kwa kutumia lisali moja na nusu. Lakini ikitoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90. Hivi nadhani ni kwa nini?
Kutoka Mbeya kuja huku inakuwa rahisi sana, lakini kutoka huku kwenda Mbeya, maana huku kutoka huku ni milima mingi.
Milima.
Ndio.
Kwa ile kupandisha pandisha gari tunajua tena dereva unakuta dakika zinakuwa ni chache au nyingi.
Ndio.
Naam, kwenye mzunguko wa kreti la bia, lile kreti tunafahamu makreti yanavyokaa vile. Kuna hivi kunakuwa na chupa za soda ngapi mle?
Mle zinakuwemo kama 24.
24. Kule mzunguko mzima ule kreti la bia soda 20 na 24.
24.
Imeisha hiyo. Mambo shwari.
Poa. Bomba.
Sauti yako jamani.
Ha.
Jina lako nani?
Naitwa Hilda.
Hilda.
Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa hapa?
Sana.
Kwenda town umewahi Mbeya pale nini?
Sana tu.
Misele mingi.
Sana.
Unapandaga basi. Wewe si unaenda kuchukua mzigo ina maana? Hivi basi inavyotoka hapa Tukuyu kwenda Mbeya inatumia lisali moja na nusu, lakini kutoka Mbeya kurudi Tukuyu inatumia dakika 90. Hivi nadhani kwa nini?
Mimi najua kwa sababu wateja huwa tukienda kule asubuhi wa kwenda kule juu Mbeya tunakuwa ni wengi sana. Maana kila mtu anataka awai mzigo. Ila wakati wa kurudi kila mtu anarudi muda wake. Wengine anaenda kule anaenda kukaa sana, sijui nini. Wengine unachukua mzigo unachelewa kurudi. Ndio hivyo.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Cross Flavian. Cross Flavian.
Vipi Wanyakyusa hapo cross fire? Hey! Tutajua tujui.
Mimi naona ni uendeshaji tu wa
dereva muda mwingine anakuwa ameamka vizuri.
Ya, muda mwingine anakuwa vibaya,
spidi inakuwa kubwa. Vipi hivi umewahi kunywa soda eh?
Sana.
Unauzaga soda?
Yeah.
Ah. Zipo eti?
Zipo.
Soda gani?
Zipo aina zote.
Kwenye mzunguko mkubwa ule wa kreti, mzunguko wote wa kreti la bia, kuna kuwa na chupa ngapi za soda?
Kwenye bia hamnaga soda.
Nipe 5. Kama kawaida.
Fresh.
Unakuita nani?
Stanley.
Stanley.
Yep.
Sio mwanangu. Naona umechili hapa.
Nimechili hapa.
Nataka nikuulize swali mwanangu.
Niulize.
Kutoka hapa kwenda Mbeya sikutegemea, kutoka Tukuyu tu Mbeya natumia lisali moja na nusu, lakini kutoka Mbeya kurudi Tukuyu natumia dakika 90. Hivyo nadhani ni kwa nini?
Yaani kwanza kabisa ni yani kuhusu yani ninavyokuwa umesema kutoka hapa kwenda Mbeya inatumia saa 1:30, maana kwanza ni milima. Yaani pia vitu vingi vinachangia barabara.
Barabara pia inaweza kachangia gari kachelewa kufika.
Ndio.
Uko sahihi eh?
Kwa mfano kama ile juzi hivi. Juzi ile, yani barabara ni shoti.
Haiko sawa.
Haiko sawa. Yani
Unadhani barabara ikitengemea ikiwa fresh, gari inaweza ikatumia dakika 90 kwenda na kurudi dakika 90?
Yani utakuwa sawa dakika 90 uhakika.